Kuna changamoto ya kizazi, generation ya leo, kwamba vijana wanasema huwezi ukaingia kwenye ndoa hivi hivi bwana, huwezi ukauziwa mbuzi kwenye gunia.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki umekutana na changamoto ya watu ambao wana mtazamo wa kutokuuziwa mbuzi kwenye gunia. Aidha wamekuja pale wanandoa ambao wote walitaka kuhakikisha kwamba gunia lina mbuzi au halina, au walipita pita nje na hawa kwamba wamekuja sasa wawili kama wanandoa, lakini huyu amepita kule, huyu amepita kule. Mafundisho yako yanafikisha pia kuponya hili eneo, kwa sababu ni kati ya eneo ambalo wanandoa wanapochumbiana, wachumba wanapochumbiana na wanaingia kwenye ndoa, wanajitoa ufahamu wa kutokulitafakari, lakini ndani ya ndoa wanagundua kwamba kumbe kulikuwa na mahusiano kabla.
Ndio, ndio.
Watakuta pengine ni namba za simu, pengine wanaweza kukuta kuna mawasiliano. Sasa darasa lako
Ndio.
eneo hili na hii changamoto niliyosema
Kama kuna kitu ninaweza, ndio, kama kuna kitu naweza nikakizungumza kwa ujasiri sana, na hata wanandoa ambao wamekwisha kuingia katika ndoa na wamepita katika darasa hili watashuhudia ya kwamba kabla ya kuendelea na mafundisho lazima tufahamiane.
ya kizazi.
Katika kufahamiana, kama ulivyouliza, kuna wengine ambao wamepita pita huko wameonjaonja au wakaonjana wao. Sasa kuonjana onjana huko ambako kunaitwa uasherati, kama mchungaji na kansela lazima kushughulikia hiyo dhambi ya uasherati. Watakubaliana na mimi, tumefanya toba na watu wakampatia Yesu maisha kwanza na tukaendelea, maana kutokushughulikia huyo mdudu ni hatari kwa mahusiano ya wanandoa wale. Kwa hivyo tunalishughulikia kwanza, na baada ya kushughulikia utaona furaha ya watu ambao kumbe kitu hiki kinakuwa ni kifungo, watu wanatembea katika guilty, hatia. Na kwa hivyo unaona baada ya kushughulika na jambo hilo, unaona kuna furaha ya watu namna ya kuendelea. Sasa kwa hivyo kwenye kizazi hiki, baada ya kugundua hilo, tunalishughulikia hilo. Lakini pia ninashukuru Mungu katika timu ya watu ambao wengi wamepita katika darasa hilo. Wako wengine wamekuja wanaulizana, kwani kuoana huwa inakuwaje? Au hivyo vitu inakuwa kuwaje mchungaji? Kwa hivyo unajua kabisa, hapa hakuna aliyeuliza mwingine kuuziana mbuzi kwenye gunia. Kwa hivyo nakuwa na kuwekeza kwa wale watu, na kweli wanaenda kuanza fresh vizuri na wanaendelea vizuri. Kwa hivyo nimepata au tumepata makundi mbalimbali.
Okay.
Makundi mbalimbali. Kuna wale ambao walijaribu kule nje, kuna wale ambao walijaribiana wao wenyewe, na kuna wengine hawajajaribiana kabisa. Makundi hayo yote yapo.
Yapo. Labda swali la mwisho au pengine mawili ya mwisho, unaliambiaje kanisa kwa maana ya chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Panapita kundi kubwa sana la wanafunzi hapa ambao ni wanandoa watarajiwa, lakini kuna wazazi ambao wako hapa na wana watoto ambao wataingia katika ndoa muda ujao. Lakini unaliambiaje kanisa pia katika upana wake kama mwili wa Kristo? Uliongelea wachungaji wenzako kusita kidogo kuongelea maeneo fulani kama wanayaongelea, lakini pia maandalizi mafupi ambayo ulisema kwamba Hata maandalizi hayo ya siku 3, siku moja ni rehearsal namna ya kutembea na kunyata kwenda madhabahuni.
Ndio.
Alafu siku ya kwanza mnaulizana kama ulikuwa una bahasha ya kanisani na kama ulikuwa unatoa zaka. Kwa hiyo pengine counseling yenyewe labda tunaweza tukasema ni masaa machache. Na iambiaje Wakristo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unaliambiaje kanisa, unaiambiaje jamii? Lakini katika hilo pia tukakutana na swali
Ndio.
katika kupitapita huko kwamba yaonekana kitu hiki ni kizuri.
Ndio.
Je, sisi tusio wa imani hiyo, lakini pia tunaingia kwenye ndoa, sasa sisi twende wapi? Unasemaje?
Okay. Asante sana. Kwa chaplains, ujumbe ambao ninaweza nikausema ni kwamba kwanza ni shukuru kwa watu wengi kuliona kwamba jambo hili ni la muhimu sana. Mimi kama counselor nimekuwa nikikutana na vijana wengi ofisini kwangu, utakuta vijana wengi, wengine hata tumefanya mazungumzo kwa simu. Ukweli ni kwamba kuna uhitaji mkubwa. Tulione jambo hili, tukubaliane kwamba tunahitaji kuwekeza, na kwa sababu tuna utajiri wa vijana wengi ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania, basi katika chaplaincy yetu tunahitaji kujikita pia na kuangalia nini tunachokiwekeza kwa vijana. Wakati mwingine labda tuwe na sessions za vijana, kwa mfano kama ni ibada ambazo tunaweza tukawekeza mafundisho hayo. Kwa sababu hebu jaribu kufikiria, tuna kijana ambaye amejiunga chuo kikuu. Baada ya miaka 3 anamaliza chuo kikuu. Guess what? Baada ya miaka 3
Natafuta kuona.
ataenda kuoa au kuolewa. Labda kuna wengine atabahatika kurudi kwa masters au wengine PhD, lakini mtu ambaye wachache sana wanafanya PhD hawajaoa au kuolewa, lakini wenye masters au baada ya bachelor au degree ya kwanza wameshaanza kufikiri kuolewa au kuoa. Kwa hivyo hapa katikati chaplains tunahitaji kumulika jambo hili, kuwasaidia vijana wetu. Wako vijana wengi ambao unakuta haelewi cha kufanya, anatoka kule blindly anaanza mahusiano hata haelewi. Kuna wale ambao tumesaidiana baada ya kuwa nadhani sijui kama utakumbuka, kuna wakati nimefundisha mambo ya mambo ya kuchumbiana, urafiki.
Sawa sawa, rafiki mpaka uchumba, sawa sawa.
Ni urafiki hadi uchumba.
Yalikuwa ni mahubiri kanisani.
Ilikuwa ni mahubiri kanisani. Baada ya mahubiri yale nilipata feedback ambayo ilikuwa ni nzuri na kubwa, ambayo ilihitaji kulitazama jambo hili.
Ndio.
Kwa hivyo kufanya jambo hili ni chaplains tukilikubali na kulishughulikia kwa upana wake, tutaandaa vijana wetu. Hata kama anaondoka hapa na degree yake anaenda sehemu fulani, atatoka ameandaliwa kuwa mwanandoa aliyethabiti. Kwa hivyo tuwekeze katika mafundisho, na katika kuwekeza juu ya mafundisho basi sisi wafundishaji pia lazima tuwe tumeandaliwa. Yani mimi ni mwanatheolojia na mwanasaikolojia, utanifikiriaje siku moja nije kwenye darasa lako la engineering alafu nakuuliza nataka kulecture watu hawa? Si utanishangaa? Labda kama umeniomba kuja kuombea hawa watu au kushauri jambo fulani.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo tumeachaniza kwa watu ambao hawastahili kuandaa wanandoa. Kwa hivyo tunahitaji kujikita na
Una maana gani hapo mchungaji?
mtu
Watu hao ambao wameachiwa kuandaa wanandoa na hawastahili kuandaa.
Unaweza ukafafanua?
Kuna washauri wako mitaani, kuna Wakristo ambao unakuta labda ndoa zao walishashindwa kuwa katika ndoa kwa sababu fulani. Sio wote kwenye counseling hutaki kulebo. Unaweza ukamkuta mtu ni divorcee, anaweza kumsaidia mwanandoa bado kwa kulingana kutokana na misingi aliyonayo, uelewa au kwa neema ya Mungu ambavyo amemsaidia. Lakini si watu wote ambao tunawaruhusu wazungumze na vijana wetu wanastahili au wameandaliwa kufanya vile. Unakuta wanawekeza matango pori ndani ya vijana. Na sasa jambo hilo linatia aibu na linaandaa watu ambao kuna kuwa na shida. Kwa mfano mwingine ataambiwa tu, unajua mwanaume akikuchezea kwani ni mmoja tu, eh? Na unaweza kukuta ni Mkristo anakwambia kwani yani hapo anaanza kupandiwa sumu hata kabla ya kuingia katika ndoa. Kwa hivyo chaplains, tunahitaji kulitazama jambo hili ili tuweze kusaidia vijana na hata maeneo mengine, tumulike eneo hili tuweze kuandaa vijana. Nilikutana na watu kadhaa, wasichana wakubwa tu, nikawauliza, wewe unaombea ndoa yako? Akaniangalia kwa kushangaa, mchungaji, unamaanisha nini? Mimi ni mwanafunzi, nianze kushughulika na mambo ya ndoa saizi? Baada ya kuzungumza naye, mtu yule anaishia kutubu na kusema, Mungu anisamehe, kumbe nilitakiwa kuanza hata miaka 3 iliyopita kuombea jambo hili, kutafuta ushauri. Watu wengine wanangoja ikibaki labda miezi 3 au wanapostukia kuna mtu ameshamtafuta au amemsemesha, hapo ndo anaanza oh, hivi kumbe natakiwa kuombea mme na labda ndo huyu. Inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo chaplains, tujikite kuandaa watu katika ndoa. Na kuna jambo ambalo umeniuliza, kama mtu sio Mkristo na natamani kupata mafundisho haya, kama kuna kitu kinaitwa mawasiliano hakichagui wewe ni wa dini gani. Kama kuna kitu kinaitwa sexuality hakichagui wewe ni wa dini gani. Kama kuna kitu kinaitwa finance in marriage hakichagui wewe ni wa dini gani.
Yeah.
Ni vitu ambavyo vinakata cross, unaita mtambuka.
Tambuka.
Mtambuka. Kwa hivyo kama mtu huyu anatamani, mimi kama ni kwa mfano kama ni Muislamu kuja kwangu, kuna vitu ambavyo tunaweza tukaambizana. Sitaweza kuzungumzia Uislamu, lakini nitamulikia kanuni au mambo ambayo ni ya msingi katika ndoa. Akitamani kusikiliza, kwa mfano kama ni doctrine wa Kristo wanafundishwaje uimara wao katika eneo la imani juu ya ndoa, haizuili kusikiliza. After all, kuna Waislamu wengi wametembea katika misingi ya ndoa kwa kufuata msingi wa neno la Mungu na wamefurahia ndoa zao, lakini bado ni Waislamu. Kwa hivyo sina barrier ya kumfukuza mtu kwamba wewe ni Muislamu, lakini nitapenda kujua huyu mtu ni nani, na hiyo itamsaidia. Kwa hivyo pia mtu huyu anapokuwa amekuja tutazungumza yeye ni nani na tutaweza kusaidiana.
Ndio.
Labda kitu cha kumalizia, kwenye dunia ya leo wako watu wengi wameuliza, sasa mchungaji, sessions 8 ambazo ni siku tofauti tofauti, labda wiki tofauti tofauti. Sasa mimi ninaishi Tukuyu, mimi ninaishi Mburu, na mimi niko Kigoma, na mimi niko Musoma, na mwenzangu yuko ule upande mwingine mwisho wa Tanzania. Au mimi niko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mwenzi wangu yuko UDOM au Bugando huko Mwanza.
You don't.
Ni nini kinachofanyika? Huyu mtu tunamruhusu kuingia katika mafundisho, na yule kule aliko ajikomiti kuingia katika darasa hili, kwa sababu teknolojia imeletwa na Mungu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wa Mungu kuwasaidia watu hawa. Kwa hivyo kuna wale ambao tumefanya vipindi wakiwa Marekani, mwingine yuko hapa, wengine sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tunaruhusu kufanya kwa kupitia pia mtandao na tunawafikia watu.
Mitandao. Aha. Kwa hiyo mmefanya mafundisho hayo kwa kutumia TEHAMA wanaita.
Tehama, ndio.
Sawa sawa. Na madarasa ambayo yanaendelea umeanza lini? Darasa ambalo linaendelea sasa limeanza lini? Linatarajia kuisha lini? Lina wanafunzi wangapi?
Kuna darasa ambalo tumeanza wiki lililopita.
Ndio.
Tuna wanandoa watarajiwa wasiopungua 6, kwa maana ya pea sita, na tunalenga pea hizi mpaka kufikia Disemba watakuwa wameshafunga ndoa wengine, kwa maana ya kwamba ukichunguza hapo kama ni time frame haifiki kwenye miezi 3, lakini tumeweka vipindi huko ndani vya vingi vingi.
Pea 6. Vingi vingi vya kumaliza miezi 3.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Hii ni
Tangu Novemba 2020 tumekwisha kufanya awamu 5.
awamu 5.
Ndio.
Oh, ni nzuri.
Yeah. Ndio.
Basi nikushukuru mchungaji kwa muda wako na maelezo marefu ambayo umetupa, umetuelimisha. Kama tutakuwa na maswali zaidi, tutarudi tena kwako.
Amina.
Nikutakie jioni njema na huduma njema.
Amina, asante. Na mimi nakushukuru Engineer Kilo kwa muda wako huu, na wasikilizaji pia ninapenda kuwashukuru. Kama kutakuwa na maswali ninawakaribisha, na tuko watenda kazi wengi katika chaplains, tunasaidiana katika mambo haya. Kwa hivyo asante, Mungu akubariki. Wewe ambaye haujaoa na kuolewa, nakukaribisha. Asante.
Asante sana.